Wakati wa Mwalimu anakwenda ziara anarudi, jambo la kwanza kabisa akifika ndani ya nchi anadeclare imprest yake ameyochukua. Viongozi wangapi leo wanadeclare imprest zao? Hata habari hawana. Nakumbuka mimi nilikuwa kwenye kamati ya PSC 1975, 76, 79. Marehemu Abudu Mfaransa, mkaguzi mkuu wa serikali. Jambo la kwanza Mwalimu amerudi anatuleta taarifa, Mwalimu amerudi safari na amedeclare imprest yake. Jambo la kwanza kabisa kwenye kamati ya PSC. Are we doing today? Tunafanya vile leo? Kwenye mashirika yetu, kwenye taasisi zetu. Mfano unamwambia mhasibu tengeza utaratibu wa kupata mie pesa. Unamwambia kabisa kutengeneza utaratibu. Usio halali. Kwa hiyo nasema pengine la kwanza kabisa kama tunataka kujisuta, tujisute sisi wenyewe viongozi. Kwanza ndani ya taasisi zetu, ndani ya maeneo yetu, ndani ya majumba yetu. Tukishafika hapo tutaweza kupiga hatua. Hilo la kwanza. Lakini la pili, zipo sheria na zipo taasisi. La kwanza ni nini? Bunge. Bunge ndio linapitisha mapato na matumizi ya serikali. Je, kwa kiasi gani bunge lenyewe linadhibiti mfumo mzima wa mapato na matumizi ya serikali? Kwa sababu CAG report inakwenda penye bunge na kamati zile pale ndio zinatakiwa kusimamia taarifa zile za kamati na kuzifanyia kazi. Kwa kiasi gani bunge limeweza kusimamia na kuzifanyia kazi zile taarifa? Nayo ni sehemu ya pili muhimu sana, kwa sababu ile ndio inajulisha wananchi. Lakini ya tatu, tuna taasisi nyingine, tuna taasisi ya maadili, tuna taasisi ya kupambana na rushwa. Hizi ni taasisi muhimu sana katika mapambano haya tulionayo. Kwa kiasi gani taasisi hizi zina meno ya kutosha ya kuweza kufanya kazi zake? Lakini kubwa zaidi, tunasema viongozi watangaze mali zao. Je, mali hizo baada ya kutangaza viongozi, wananchi wana fursa ya kuzijua mali zenyewe na kuzifanyia uhakiki? Kwa hivyo uhakiki unafanya kwenye tume ya maadili, lakini mwananchi mwenyewe hana mamlaka ya kufanya uhakiki kwa mahamada alichodeclare ni sahihi. Kama hatujafika hapo katika hali tulionayo, tutakuwa na tatizo. Kwa hiyo mimi nasema pengine katika kutoka hapa tulipo, kwa habari mambo yameharibika sana, tuanze na hapo. Lee Kuan Yew alipofanya pale Singapore, kwanza alisema wewe kiongozi na kukabidhi madaraka, ukiharibu kesho asubuhi na kuondosha. Nimeonana Benjamin Algeria, akipata harufu tu ya rushwa anakuondoa kwenye madaraka, anafanya uchunguzi, akikuona uko sawa unarudi, uko sawa unakwenda jela. Sasa fanya utaratibu huo, vinginevyo tutaendelea kubembeleza, tutapita hivi ad hoc anazofanya waziri mkuu na wengine na viongozi wengine, hatutofika pahala. Twende kwenye msingi wenyewe. Msingi tunapitisha bajeti kwenye bunge, tunapitisha mapato na matumizi kwenye bunge. Bunge lenyewe linasimamiaje kiasi ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali, wao wanahakikishaje kwamba pesa walizozitenga kwa ajili ya miradi zinaenda kwenye miradi, zinatekeleza miradi inayotakiwa. Mimi nafikiri hapo tunaweza tukafanya. Tuna mifumo tumeifanya hivi sasa ya kutumia mitandao. Kwa bahati mbaya sana, kila mfumo unaoangalia umekwenda halfway. Hakuna mfumo ambao umekwenda kikamilifu. Sasa kwa maana hiyo unatoa bado nafasi kwamba mfumo unao lakini haukukamilika. Kwa hiyo unatoa nafasi ya watu kuingia kwenye corruption na matumizi mabaya ya fedha. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunataka kuangalia, lakini kubwa nasema tufike pahala sasa ili kuondoa hii dhana kwamba na mimi siko safi niko safi. Hebu tu declare mali zetu tulichopata kabla kuingia kwenye madaraka, unaingia kwenye madaraka na kadhalika. Tuna tatizo la watumishi tunaoajiri sasa hivi. Bahati mbaya tunaangalia zaidi vyeti, hatuangalii mila na desturi. Tulikotoka huko nyuma, mimi naajiriwa bank, nilikuwa kwanza natazama familia yake ikoje, sio elimu yangu, familia yake walivyotoka na kadhalika mpaka wanaajiriwa. Hivyo hivyo katika taasisi mbalimbali. Sasa hivi tunaangalia vyeti zaidi, ana cheti kizuri, kapasi vizuri, ndio tunamwajiri. Kumbe si mwaminifu, kweli si mzalendo, hana uchungu na nchi. Kwa hivyo haya ni matatizo ambayo tunahitaji kuyaangalia kwa undani kabisa, vinginevyo tutapata tatizo. Lakini la mwisho kwangu mimi katika hili, tunalo tatizo la msingi hilo la kuhamisha hela nje. Hivi kweli tujiulize, Mtanzania, una bilioni 5, 6, 10 unazipeleka nje, halafu pesa zile zile zinarudishwa kwetu sisi kukopeshwa, pesa zile zinarudishwa zidi kusaidiwa. Tunatumia akili kweli? Tuna huruma na nchi? Kwa uzalendo nao umepotea, umepotea kabisa kabisa. Huko nyuma tulikotoka hakuna. Nakumbuka kesi moja very serious ilitokea hapa. Kuna mtu mmoja alitorosha fedha akapeleka Burundi milioni 7. Mwalimu alikasirika sana. Katika kukasirika kwake akasema, kilichonikasirisha hii pesa ya mnyonge huyu alitoa kodi yake ameichukua ameipeleka pahala pengine, halafu huyu huyu anatakiwa tena atoe kodi nyingine kuifidia hii pesa. Alikasirika sana. Leo tunakasirika? Jambo la kawaida. Offshore banking tunazitumia, tunaona fahari, mtu ana akaunti za nje ni fahari na kadhalika. Hatutumii hata huruma ya kuona kwamba hichi ndicho kichuma, kesho na kesho kutwa wazazi wangu na watoto wangu watakuja kukilipa, mimi nakichukua tu. Mimi nafikiri tukifika hapo tunaweza tukafika pale pazuri. Asante.